بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قضية نزول الوحي على غير النبي، قضية ya kuteremka wahi kwa asiyekuwa mtume. Nahnu ma'shara ahli sunna wal jamaa نعتقد أن القرآن الكريم هو آخر الكتب السماوية. Sisi kongamano la ahli sunna wal jamaa tunaitakidi kwamba Qur'ani tukufu ndio kitabu cha mwisho kuteremshwa kutoka mbinguni. La yanzilu ba'dahu kitab, akiteremki baada yake kitabu chochote. Haithu inqata'at an-nubuwa, kwa namna ambayo utume umekatika. Wanqata'a al-wahyu, na ukakatika wahyi. Bimauti nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kufa mtume, kama ilivyokuja katika sahihi Muslim. An Anas qala qala Abu Bakr radhiyallahu anhu baada wafati Rasulillah, Abu Bakar alisema baada ya kufa mtume wa Allah, li Umara, kumwambia Umar, intaliq bina ila Ummi Ayman, twende sisi kwa Ummu Ayman, nazuruha kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuruha, tukamtembelee na kumfanyia ziara kama mtume alivyokuwa akimtembelea na kumfanyia ziara. Falamma intahaina ilaiha, zama tulipofikia kwake, baqat, akalia. Faqala lahuma ma yubkik, wakamuuliza wawili hawa Abu Bakar na Umar, kipi kinachokuuliza? Ma inda Allahi khairun, kile ambacho kilichokuwa kwa Allah ni bora, li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume wake. Faqalat, akasema Ummu Ayman, ma abki an la akunu a'lam inna ma inda Allahi khairun li rasulillah, silii mimi kwamba labda sitambui kwamba kile kilichopo kwa Allah ni bora kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Walakin abki anna alwahya qad inqata min as-samaa, lakini mimi kinachoniliza au ninacholia kwamba wahyi umekatika kutoka mbinguni. Fahayyajatuhuma ala albukaa, akawachochea na kuwashajihisha wao kulia. Faja'ala yabkiyani ma'ahuma, wote wawili wakawa wanalia pamoja na Ummu Ayman. Kama na'taqidu anna alwahya inma kana yanzilu bilquran ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama tunavyoitakidi kwamba wahyi ilikuwa si vinginevyo ukiteremka na Qur'ani kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yakun yanzil ala ahadin ghairu, na wala haukuwa wahyi kuteremka kwa mwingine ghairihi, asiyekuwa mtume. Amma ar-rafidha fayataqiduna anna alwahya kana yanzilu ala ghairihi sallallahu alayhi wasallam. Ama mashia wao walikuwa wakiitakidi kwamba wahyi ukiteremka juu ya mtume na mtu mwingine. Walidha fa inna lahum mushafun ghairu alquran alkarim, kwa ajili hiyo wana msahafu sio kwa msahafu huu mtukufu. Bal quranuna hadha la yu'addu shay'an binisbat litilka almasahif, bali Qur'ani yetu hii tuliokuwa nayo haizingatiwi kitu chochote kwa mnasaba wa misahafu hiyo ambayo wako nayo. Amesema kwenye Al-Kafi katika kutaja as-Sahifa wal-Ja'far wal-Jami'a wa mushafu Fatima radhiyallahu anha, akasema iddatu min ashabina an Ahmad ibn Muhammad an Abdullah ibn al-Hajjal an Ahmad ibn Umar al-Halabi an Abi Busayr qala dakhaltu ala Abi Abdillah alayhi salam, niliingia kwa Abi Abdillah alayhi salam. Faqultu lahu ju'iltu fidaka inni as'aluka an mas'ala, mimi nakuuliza kuhusiana mas'ala, mimi nakuuliza kuhusiana na mas'ala. Ha huna ahadun yasma'u kalami, kwanza hapa je, kuna yoyote ambaye anasikia maneno yangu? Kuna yoyote katika watu wanasikia maneno yangu? Qala farafa'a Abu Abdillah alayhi salam sitran bainahu wa baina akhar faatla'a fihi thumma qala ya Aba Muhammad sal amma bada lak. Akanyanyua Abu Abdillah stara iliyopo baina yake na baina mwingine, kisha akamuonyesha, kisha akamwambia Aba Muhammad, uliza unachokitaka. Qala qultu ju'iltu fidaka inna shi'ataka yatahaddathuna anna Rasulullah.
Allama aliyan baban yuftahu min kulli babin alfu babin, hakika kundi lako Shia wako wanasema kwamba mtume wa Allah alimfundisha Ali mlango ambao panafunguliwa kwake mlango huo milango 1000, na katika kila mlango mmoja kuna milango 1000. Qala qultu hadha wallahu alilmu, akamwambia hii wallahi ni ilmu. Qala fanakata sa'atan fil ardi thumma qala innahu la ilmu wama huwa bidhaka. Basi akawa anachimbua chimbua ardhini kama vile anafikiria, kisha akamwambia innahu la ilmun wama huwa bidhaka, hiyo ni ilmu na wala kuna jingine. Qala thumma qala ya aba Muhammad wa inna indana aljami'a wama yudhrihim aljami'a, sisi tuna aljami'a na kipi kitachowajuza hiyo aljami'a? Qala qultu ju'iltu fidaka wama aljami'a? Qala sahifatun tuluha 70 dhira'a, ni sahifa urefu wake ni dhiraa 70, bidhira'i rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa zile dhiraa za mtume wa Allah. Wa imla'uhu min falaqin fihi wa khatta Ali biyaminihi, na imla yake inatokea katika falaq, na pia ameandika hiyo sahifa Ali kwa mkono wake wa kulia. Fiha kullu halalin wa haram wa kullu shay'in yahtaju an-nas ilayhi hatta al-arshu fi al-khadush wa daraba biyadihi, ndani yake kuna halali na haram na kila kitu ambacho watu wanakihitajia mpaka arsh katika al-khadush, hatta al-arsh fi al-khadush. Arsh ni dia, khadush ni wale wadudu wadogo. Wa daraba biyadihi ilayya, akaupiga mkono wake kwangu mimi. Faqala ta'dhan li ya aba Muhammad, hivyo niruhusu aba Muhammad. Qala qultu ju'iltu fidaka inma ana laka fasna' ma shi'ta, mimi wako wewe, fanya ukitakacho. Qala faghamazani biyadihi, akanishika kwa mkono wake na akanambia hatta arshu hadha, mpaka dia ya huyu, kaannahu mughdhibun, kana kwamba amekasirika. Qala qultu hadha wallahu alilmu, akasema nimesema hii wallahi ni ilmu. Qala innahu la ilmun wa laysa bidhalika. Thumma sakata saa, kisha akanyamaza kitambo. Thumma qala wa inna indana la mushafu Fatima wama yudrihim ma mushafu Fatima, sisi tunao msahafu wa Fatima na kipi kitachowajuza ni upi msahafu wa Fatima? Qala qultu wama mushafu Fatima? Qala mushafu fihi mithlu qur'anikum hadha thalath marrat, msahafu ambao upo ndani yake mfano wa Qur'ani yenu hii, mfano wa Qur'ani yenu hii mara tatu. Wallahi ma fihi min qur'anikum harfun wahidun, na akamwambia wallahi hakuna ndani yake katika Qur'ani yenu hii hata harfu moja, yani hakuna hata kitu kimoja chenye kufanana nacho. Qala qultu hadha wallahi alilm, qala innahu la'ilmun wama huwa bidhaka. Thumma sakata sa'a thumma qala inna indana ilmun ma kana wa ilmun ma huwa kainun ila an taquma as-sa'a. Thumma sakata sa'a, kisha akanyamaza kwa muda. Thumma qala, kisha akasema inna indana ilmun ma kana wa ilmu ma huwa kainun ila an taquma as-sa'a, tunayo ilmu sisi ya kile kilichokuwa na ilmu ya kinachokuwa mpaka kitaposimama kiyama. Qala qultu ju'iltu fidaka hadha wallah huwa al-ilmu, akaambia hii ndiyo ilmu. Qala innahu la ilmun wa laysa bidhalika, hii ndio ilmu na sio hiyo nyingine. Qala qultu ju'iltu fidaka fa ayu shay'in al-ilmu, basi ni kitu gani ilmu? Qala ma yahduthu bil-layli wan-nahar, yale yenye kuzuka usiku na mchana. Al-amru min ba'd al-amr, jambo baada ya jambo jingine. Wa shay'u ba'da shay, na kitu baada ya kitu kingine, akawa anazuka mambo ila yaumi al-qiyama. Wa inma suqtu al-khabar, anasema Sheikh al-Haddadi, Sheikh al-Haddadi hafidhahullah anasema nimeileta hii habari bitulihi, kwa urefu wake, liyatla al-qari'u ala hadhihi at-turrahat wal-abatil, ili apate kuona msomaji juu ya huu uvundo na uzushi wa batil, fayazdadu basiratan birrafidha wa diniha, ili apate kuzidisha namna ya kuwajua vizuri mashia na dini yao na uchafu wao. Wa fil asri alhadir yuakkidu al-Khumaini hadha almu'taqad bi mushaf Fatima, na katika zama zetu za leo anatilia mkazo al-Khumaini itikadi hii ya kuwa na msahafu wa Fatima, idh yaqul wa huwa yuaddidu ba'd mafakhirihim wa maatharihim, pale ambapo alipokuwa akisema Pale alipokuwa akitaja baadhi ya mambo ya kujifaharisha ambayo wako nayo na zile athari ambazo wako nazo, akasema nafkhar.